Pia tuna Robi One Pharmacy wapo, ndio tuna enjoy.
Bwana tuko fresh.
Sasa basi, kabla meza kuu pale
Champion Pialali.
Ya.
haijaondoka,
Nakuaje?
Mimi nipo poa kabisa.
nimeambiwa Mbwiga Mbwiguke
Uko fresh.
Nipo vizuri kabisa.
ana ujumbe mzito.
Simba kutoka mbuga ya Manzese ameenda kufufuliwa baada ya muda mrefu wa Tanzania kutokuona kwenye ring hapa ndani.
Popote ulipo Mbwiga Mbwiguke, kama tumefunga session hii, tunakuomba kwenye stage right now. Mbwiga, Mbwiga, popote ulipo Mbwiga Mbwiguke, tunasema uje kwenye stage.
Tuambie kwenye knockout ya mama ni nini kinachokwenda kutokea?
Kwanza napenda kumpa hongera Mama Samia.
Lakini shukrani nyingi sana pia kwa mwanangu Gaza, kwa mwanangu bila kumsahau Novatus Mayanja, Sebe Sakina, rais wa wanaume Tanzania pia yuko hapa pamoja.
Nimesema pale Mama Samia nampa mitano. Miaka 5 tena mama, na mimi namlaziishia kesho Simba naanza na miwili ya kwangu mwenyewe ya mama. Kwa hiyo knockout round ya pili na mama nampa miaka 5 tena.
Kikubwa ni kwamba
Promota maandalizi yako vipi?
Mpinzani wako anaonekana kama anakujua vizuri hivi.
Yes. Lakini kwa Mafia tunajua kabisa kesho mambo yote yatakuwa au sio shwari.
Wamalawi wananijua na wabonda kila siku. Sijawahi kutoa boko.
Kwa hiyo itafanyika. Mbuga sasa hivi najua barabarani ikiwa mitaa mipya.
Malawi ndio kiboko yao, nawapiga kila siku, wakija nawapiga.
Nafikiri tumalize.
Ila kesho na nimkomeshe wasinzoe Malawi tena.
Cha msingi ni kwamba tiketi za
Pialali,
Ya.
VVIP zimekwisha, zimebaki VIP pamoja na kawaida ambayo ni 10,000 kwa shilingi 5,000 zinapatikana hapa hapa.
tukinyamaza kidogo yani tunasikia nini huko? Yaani hizo kelele huko tunasikia nini?
Kesho tujivuta mapema pale Kijitonyama Sports Ground.
Hao wanamtaka Mfaume, lakini Mfaume sio bondia, kaacha ngumi, ipo kwenye mipira sasa hivi.
Tuweze kupata burudani njia ya kwenda Rose Garden pale. Tutakuwa tumefurahi zaidi, au sio
Mfaume.
Ipo kwenye
bwana?
Saluti nyingi sana pia kwa promoter Ganga all the way from Dar es Salaam yuko hapa.
mipira, sio bondia tena. Hey, hatumuoni ulingoni. Mafia Boxing wamempeleka South Africa kufanya kambi, wamempa kambi ndani ya miezi 4 yupo South Africa.
Anafanya jambo zuri, kamata tiketi yako mapema kesho upate njia rahisi na bout yetu ya kwanza kesho tunaianza saa 11:30 jioni na geti itakuwa wazi kuanzia saa 10 kamili za jioni.
Mechi ya kucheza amesema bega si mkono. Kwa hiyo Mfaume sasa hivi kanadili ya mipira, ngumi kaziacha, anaogopa akicheza ngumi watu watamwambia tunamtaka Pialali, tunamtaka Mfaume.
Shara nyingi sana pia kwa Madam Aisha yuko pale kutoka Mafia Boxing Promotion amependeza pia.
Watu wa Pialali wanamwambia tunamtaka Mfaume, kwa hiyo bora aache ngumi, adili na mpira na wasanii basi.
Wasiwasi nafikiri tumemaliza, tufunge tuwasanteni wa Tanzania. Anaitwa Keza, ndio jina langu, nilikuwa na my brother pia
Bana Pialali,
Ya.
Rubea naye namuona Rubea Aristide huyo.
hiki kimekuwa kibarua hivi. Tukiongea na Doni hapa, aiweke kati.
Hatuna la ziada, Wasafi Mulambo
Inawezekana?
Atakubali Mfaume?
Nteze 1 and 2 Studio Live kupitia
Wewe sasa
Mimi ni bataya hata leo hii akitaka.
Wasafi TV pamoja na Wasafi Online.
kwamba tumbadilishe huyu mpinzani.
Hata leo hii aje Mfaume leo hii.
pia Winniset kutoka nchini Tanzania.
Bana, zungumza na mashabiki wako sasa.
Hadi kesho, asanteni and bye bye.
Nasemaje? Mfaume mcheza mpira sasa hivi. Kaingia ni mpira muoga. Ila akitaka hata kesho nipo tayari naye. Hata kesho akitaka.
Asante sana.
Pamoja sana.